Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kawaida yetu tunaendelea kutoa elimu kwa watakao sadiki, wasio sadiki watabaki kuto kusadiki, kwa sababu Waswahili wana kauli wanasema, sikio la mbuzi halisikii mpaka liko kwenye chungu, na hivi ndivyo binadamu alivyoumbwa. Soma historia ya watu waovu waliopita, waliangamia kwa sababu ya kiburi, kwamba huyu ananiambia yeye nani, huyu yeye nani, kumbe ile huyu yeye nani, yeye nani, anafika sehemu maji yamefika shingoni, mtu anaangamia. Ndugu zanguni, narudia tena kauli hii ya Mtume, na hakuna kauli nzito ya badala ya hii. Rasuli anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti, na Qur'ani ni dawa na ni ponyo kwenye kumwamini. Yaani mimi niliyemwamini Mungu nina uwezo wa kukupa dawa kupitia kitabu hiki. Na jambo la tatu, kuna watu Mungu amewafunulia tu uwezo wa kujua miti, wakachanganya hii miti na wewe ukapona maradhi yako. Usijidanganye ndugu yangu kwamba kansa, figo, presha, sukari haviponi. Sukari ni nini? Sukari kuna ya aina mbili. Kuna sukari ya family ambayo unarithi, wataalamu wanasema, na kuna sukari ya vyakula. Lakini kwa dunia ya leo sukari nyingi, 98% ni ya vyakula. Tunakula vyakula bila mpangilio, hatima yake kongosho yako inashindwa kutema insulini inavyotakiwa, ili ile insulini iweze kwenda kupambana na sukari unayokula ndani ya mwili wako. Hatima yake unapata sukari, unakuwa mwili wako umelegea, umekwisha wote. Unapokuwa na sukari, sukari inaharibu figo, sukari inaua nguvu za kiume, sukari inaua mpaka nguvu ya macho, sukari inaleta maumivu makali mwili wote, sukari inafanya miguu yako inakuwa na ganzi, sukari inafanya mikono inakuwa na ganzi, sukari inaweza ikaleta mpaka meno yakawa yanang'oka moja baada ya moja. Sukari kama hujui unaweza kusema nimelogwa, kumbe ni sukari. Usipate shida na wala usijaribu. Usijaribu umeme kwa kukamata. Tupigie simu yetu ya WhatsApp iko hapo chini. Kama uko nje ya nchi tunakusafirishia kwa DHL, na kama uko ndani ya nchi tupigie kwa simu ya kawaida, tutakuhudumia. Jambo la pili, ugonjwa wa pili ni pressure. Wazungu wanaita high blood pressure. Pressure ni matumizi mabaya tena ya chakula, na hasa ikiwemo mafuta, kuto kufanya mazoezi, mwili unajaa mafuta wanaita cholesterol. Kama vile bomba la maji uliziba hivi na kidole, maji yanatoka kwa msukumo mkali, ndio wazungu wakaita high blood pressure. Sasa katika kutoka huko ndivyo damu yako inavyotembea na moyo unakuwa unapiga, unasukuma damu kwa nguvu. Hatima yake wewe mwili wako wote unaharibika, unakuwa unakosa nguvu, jasho linakumwagika, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Usipate shida, tupigie simu, tutaisambaza presha yako kwa uwezo wa Mungu biidhnillah, na utakuwa sawa. Lakini ugonjwa huo huo unaweza ukaenda hospitali usipone, unaweza kumta daktari muongo. Lakini sisemi kwamba natetea uongo au udhalimu. Kwa kweli mimi huwa sipendi, na mnanijua ni mtu mwenye msimamo mkali sana, na huwa sipendi kuwa na ndimi mbili. Kwa kufanya uhuni katika dini ni kudhalilisha dini na kumvua nguo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu mwenye tatizo la moyo mpana tupigie simu, mwenye vidonda vya tumbo tupigie simu, mtu mwenye figo, narudia tena jamani, figo inatibika, sukari tunaweza tukaisambaza, moyo, vidonda vya tumbo na mtu mwenye kansa. Hebu jaribu tu, mimi nakuomba jaribu, alafu tuombe Mungu tuone kweli tunasema ya uongo au sio ya uongo. Ama kuna maradhi ambayo mtu yanasababishwa na uchawi, na uchawi uko na washirikina wako wanaloga kila siku, ila Mungu anaendelea kutulinda na biidhnillah inshallah ataendelea kutulinda. Unapokuwa na maradhi ya uchawi utaugua maradhi kama ya hospitali au la, yanaweza kuwa nje na maradhi ya hospitali, yanakuwa ni maradhi yenye mikosi. Unakuwa ukifanya kazi upati pesa, ukipata pesa haikai, lolote unalofanya haliendi, watu kukuchukia bure, yani kila habari ikifanyika wanasema ni wewe. Yani unakuwa katika maisha ya dhiki kabisa. Mtoto wa kike huolewi, mtoto wa kiume huowi.
Familia yote kutokuheshimiana, mizozo na migogoro ya family kwa family, mtoto, baba, mama, hakuna maelewano kabisa. Familia ilikuwa na maisha mazuri inabadilika ghafla kwa maisha mabaya, hali ya nyumbani inakuwa tafulani. Haya yote ni maradhi yanayotokana na ushirikina na uchawi. Usijipe shida kwenda kwa wachawi. Huwezi kutoa uchawi kwa kutumia mchawi. Utoe uchawi kwa kumkimbilia Mungu, na Mungu ana watu wake maalum aliowachagua wafanye kazi hiyo. Usifikiri kila kazi ya dua kila mtu anaiweza kaifanya, hapana. Utakuja kwangu, tutakupatia kuna mafuta fulani na dawa yake utatumia kwa uwezo wa Mungu. Mafuta haya hata ukiyaweka ndani ya nyumba yako shetani haingii. Ukiyapaka hata uwe na uchawi namna gani, kwa uwezo wa Mungu shetani hawezi kukusogelea. Naomba watu walijue hilo. Na sasa kwanza nataka nikueleze ndugu yangu mambo matatu fanya kwa kufikiri sana. Jambo la kwanza, hukumu, kauli na uovu. Hivi vitu vifanye kwa kufikiri sana. Vitu vingine, vitu vitatu havingoji mtu. Ni vitu gani hivyo? Mauti, wakati na umri. Hivi vitu havisubiri mtu, nenda na wakati. Kuna mambo matatu tunavyoona mepesi. Jambo la kwanza ni deni, jambo la pili ahadi, jambo la tatu ni maradhi. Hivi vitu sivione kuwa ni vyepesi, ni vitu vizito sana katika maisha ya mtu mwenye akili timamu. Mambo matatu usipoyafanya ujue motoni tu utakwenda. Mambo matatu usipoyafanya, hata uwe ni mtukufu wa namna gani, motoni lazima, halina ubishi. Jambo la kwanza ni shahada, jambo la pili ni swala, jambo la tatu ni swaumu. Wallahi bilahi, kama ukufanya mambo haya matatu, wewe hata uwe vipi, motoni unakula moto tu. Kama kufanya hayo mambo matatu, hata uwe bilionea unakwenda jikoni. Leo hii Elizabeth Queen wa Uingereza yuko kwenye friji. Katika watu walikuwa wanakula maisha na kula kuku, huyu mama amekula maisha, lakini madamu wa kumwamini Mungu, mema yake yote ni muflisi, hamna kitu. Hakumwamini Mungu, umri wake wote ameupoteza. Na Mungu alimpa umri mrefu, inawezekana labda angetubu akarudi akamwamini Mtume Muhammad, lakini amefeli. Mambo matatu usiacheke kuyafanya, usiyaache kuyafanya. Mambo matatu usiyaache kuyafanya katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ni sadaka. Jambo la pili kufanya ihsani, yani wema kwa watu. Jambo la tatu ukweli, usiviache katika maisha. Viepuke sana vitu vitatu: uongo, unafiki na fitna, viepuke. Mambo matatu yafikirie kila mara. Mambo matatu yafikiri kila wakati. Mfikirie sana Allah, yani mfikirie sana Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, fikiria sana kiama. Jambo la tatu, fikiria sana moto na pepo. Narudia tamko la mwisho, hii ndio nakupa funga kipindi ya leo. Mambo matatu yafaswa kufikiri sana kwa mtu mwenye akili. Kwanza, mfikiri sana Mwenyezi Mungu, uwepo wake na ukubwa wake na uweza wake. Jambo la pili, fikiria sana kiama. Kitakaposimama wewe utakuwa katika nafasi gani mbele ya aliyekisimamisha kiama. Jambo la tatu, fikiria sana moto wa Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa la kuhimiza ndugu yangu, na jambo muhimu sana la mwisho, mambo matatu ya kufanya kwa Muislamu. Jambo la kwanza, kufikiria Allah, ukubwa wake. Jambo la pili ni kiama. Sijui utakutana vipi na huyo Mwenyezi Mungu siku ya kiyama na umefanya nini. Jambo la tatu ni moto. Huo moto kuni zake ni mawe na wanadamu. Inawezekana ndio wewe kuwa sehemu ya hizo kuni. Sasa sijui itakuwaje. Jambo la nne ni pepo ambayo Mungu anasema upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Watakoingia waja wema ambao ni wacha Mungu. Na huwezi kuwa mcha Mungu mpaka uwe Muislamu. Na huwezi kuwa Muislamu mpaka muamini Mungu na mtume, ndio umekuwa Muislamu. Kwa utakapotenda mema ndani ya dini ya Kiislamu, Mungu atakufanyia wepesi. Kwa ndugu yangu, napenda niseme maneno yako kwa kumalizia kwamba usiwe na shida, dawa zipo, tiba zipo. Kama una matatizo ya ushirikina mwilini, hatutumii ushirikina wala tunguli wala manyanga.
Utapatiwa tiba za kisheria, hata Mungu anazitilia baraka na kuziridhia. Wale watu ambao wanakuwa wanasoma haelewi, mwili wako unakuwa na nuksi, mikosi hapa na pale, kila anachofanya akiendi maskini, mpaka mtu ameshakata tamaa maisha, sasa mimi ni maskini wa hivyo hivyo. Huwezi kukata tamaa na rehema za Mungu. Wewe maskini wa hivyo hivyo, hakuna wa hivyo hivyo. Kwa tumia muda huu, fursa hii, namba yetu WhatsApp iko chini. Popote ulipo tupo, ukiwa Uingereza, Ulaya, pote hata Amerika, tunatuma dawa kwa kutumia DHL. Nikushukuru sana, nikushukuru sana, nikushukuruni sana. Ni mimi msimulizi wako mhubiri Mwaipopo kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa dini zote na rika zote, jinsia yote tunachukua, hatubagui. Hii ni huduma, ni tiba kama tiba zingine zozote zile. Ni huduma kama huduma, watu wa dini zote, rika zote, kabila zote. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.